Alikuwa anapenda kila mtu. Baba hakuwa anatumia lugha ya kufukuza mtu yeyote, na sisi kama viongozi wa ODM hatutatumia lugha ya kumfukuza mtu yeyote. Niliuliza ndugu yangu mmoja, mimi kama Sifuna, mnajua mimi ni Mluya huko kwetu, wanasema Waluya olabona luchi lutenya abalwebilile lwama. Inamaanisha kwamba ndugu yangu Joho, ukiona mto unakauka, huo mto umesahau mahali umetoka. Ili tuweze kukipa hiki chama maisha na nguvu mpya, tukumbuke mahali tulitoka. Na ndio kwa maana kina Etale wamewatengenezea hii video. Tukumbuke ni nini kilituleta pamoja. Tafadhali ndugu zangu, tukumbuke ni nini kilituleta pamoja. Inachukua muda sana mtu kujenga chama ambacho eti unatoka Siaya tuna gavana Orengo, unakuja Turkana tuna gavana wa ODM, unashuka Tana River kuna gavana wa ODM, unaenda maeneo mengi unakuta viongozi. Tuko na hata mbunge Weitan yuko hapa kutoka Mandera East. Unajua Mandera East wewe? Mnajua Mandera East? Mnajua Mandera East? Huko ni ODM. Kwa hivyo tunapozungumza kama viongozi, tutumie lugha ambayo itatuleta sisi sote pamoja, kwa sababu sisi sote ni wanachama wa ODM. Mimi ningeomba viongozi wa ODM sasa tusikize hawa watu wamekaa kwa tent hawa. Hawa wamekaa kwa tent, watu waambie jibu ya ile maswali imetushinda sisi kama viongozi. Wangapi wanasema tukuje kwenu nyinyi? Nataka nione mikono. Wangapi wanasema tukuje kwenu nini? We must come back to you and put the question. Put the question to the members of ODM. Na ile kitu ambayo mtaamua kama wanachama wa ODM, sisi kama viongozi wenu tutafuata.